Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani amekabidhi magari matatu mapya kwa wakuu wa wilaya ya Korogwe, Pangani, Kilindi yenye thamani ya shilingi milioni 683 kwa ajili ya kuyatumia kutekeleza majukumu yao ya kazi na kuwahudumia wananchi. Akiongea baada ya kukabidhi magari hayo, Balozi Batilda amewataka wakuu hao wa wilaya kuyatumia magari hayo katika kusimamia, kufuatilia na kufanikisha miradi ya maendeleo na mipango ya ulinzi na usalama pamoja na watu na mali zao.
Serikali ilitenga shilingi milioni 833,852,854,796 kwa ajili ya ununuzi wa vyombo hivi vya usafiri. Ununuzi wa magari matatu aina Prado kwa ajili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya uligharimu kiasi cha shilingi milioni 600 laki nane, milioni 683,854,796, ambapo kila gari imegharimu kiasi cha shilingi milioni 227,951,598. Aidha, gari ambalo limetolewa kwa ajili ya usimamizi kwa ofisi yetu ya mkoa, Land Cruiser Hardtop, na yenyewe imegharimu kiasi cha shilingi milioni 150. Magari haya ni mwendelezo wa jitihada za serikali ya awamu ya sita ya kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa viongozi katika ngazi zote za mkoa na wilaya. Na huu ni mwanzo tu. Tumeambiwa kuwa katika mwaka huu wa fedha 2024/25 serikali pia imetenga shilingi bilioni 1 na milioni 100 kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya usafiri vya mkoa katika mkoa wetu, ambapo baadhi ya wilaya pia zitaendelea kupata fedha hizi kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao za usimamizi wa ulinzi na amani, utatuzi wa kero, ufuatiliaji wa miradi. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, hili ni deni kubwa ambalo tunalipaswa kulipa kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, kuhakikisha magari haya yanatunzwa na yanafanya kazi inayokusudiwa na iliyokusudiwa kufanya. Ufuatiliaji wa miradi, ni lazima tuhakikishe magari haya tunatumia katika ufuatiliaji wa miradi, utatuzi wa migogoro, ambapo tunategemea mtaanza ziara na mtaendelea. Nimeona mmeshaanza ziara za kata kwa kata, muendelee vijiji kwa vijiji kuongea na wananchi, kueleza miradi inayotekelezwa, lakini vile vile kutatua kero za wananchi. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, tunategemea tuwaone mkiwatembelea wananchi, kusikiliza shida zao na vile vile kuona jinsi ya kuzitatua. Tusaidie katika kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu, lakini zaidi kuwasaidia wananchi katika kuhakikisha kwamba juhudi mbalimbali za kujiletea maendeleo zinafanikiwa.
Vyombo hivi vya usafiri tutakwenda kuvitumia vizuri katika kuharakisha yale matarajio ambayo yeye binafsi anatamani yatokee kwa wananchi wetu, hususani utatuzi wa migogoro, ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa miradi kwenye maeneo yetu. Naamini kupitia vitendea kazi hivi tutakwenda na tutaongeza spidi, na kipekee vimetutia chachu na kutuongezea ari ya ufanyaji kazi. Kitazama mimi mwenyewe, kila mmoja aliyekuwa anasema hapa anasema Kilindi, Kilindi, Kilindi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ya Kilindi ni robo ya mkoa wa Tanga. Kwa kama robo ya mkoa wa Tanga utakuwa unaona ni namna gani tunapata changamoto ya kuzunguka hapa na pale kwa ajili ya utatuzi wa changamoto na kuwafikia wananchi katika kutatua hizi kero. Ni kuahidi, nimepata gari hili jipya, sasa hali itaongezeka ya utatuzi wa kero na usimamizi wa miradi. Kitazama gari langu lilikuwa lina rangi nzuri sana, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, limetembea kilomita 437,822. Kwa anayejua magari na kipande hiki ambacho kimetembea watakuwa wanajua gari lililotembea umbali huo linakuwa lina hali ya namna gani, lakini kupitia hiki chombo kipya ambacho tumepata, naamini sasa hata migongo haitatuletea shida.
Watu wa Pangani tunampongeza sana, lakini tukijua dhima na dhamira ya gari hizi ya kwamba twende tukasimamie shughuli zote za kiusalama, twende tukafuatilie miradi ya maendeleo kwa karibu, fedha zote ambazo analeta Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini twende tukatembelee makundi yote ambayo yaliyopo katika wilaya ya Pangani, tutembelee wajane, tutembelee wazee, tutembelee wakina mama, tutembelee vijana na watu wote, kuhakikisha tunatatua, tunasikiliza kero zao.
Kuleta umoja na mshikamano katika mkoa wetu wa Tanga, kuleta umoja na mshikamano katika wilaya yetu ya Pangani.
Vyombo hivi tutaenda kuvitumia kwa uadilifu kuhakikisha kwamba malengo yaliyokusudiwa ndiyo tunakwenda kuyafanyia. Kwa hiyo nikupe tu mkuu wa mkoa kwamba sisi tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais, ni watu wazima, ni watu wenye maadili. Kwa vyombo hivi kama tulivyopewa, matumizi yake ni kwa ajili ya kufanya kazi ambazo zimekusudiwa, kuhakikisha tunawaletea maendeleo wananchi, lakini pia na maeneo yetu yako salama.